Tumeona sisi kama wakina mama ni chachu ya maendeleo ambao tunagusa jamii pamoja na taasisi zetu. Tukaona kuna mahitaji ya kijamii mbalimbali hospitalini, magereza, wapo wakina mama wenzetu, na hospitalini pia kuna watoto ambao ni watoto wetu. Tukasema si vyema tukawapatia mahitaji ambayo kwao yanaweza yakawa msaada kwa kipindi ambacho wapo katika maeneo hayo. Tumeweza kutoa vifaa mbalimbali, vifaa tiba, tumeweza kutoa mahitaji mbalimbali ya kijamii, maziwa ya watoto, pempasi, sanitizer, sukari na vifaa vya usafi maeneo mengine ambayo tumekuwa tukitembelea kwa siku ya leo. Tumeweza kutembelea gereza la Segerea na hospitali ya taifa ya Muhimbili kwa upande wa watoto. Tunasema sisi kama wanawake wa mkoa wa Dar es Salaam tuzidi kuwa chachu katika kuiangalia jamii, hasa wakina mama wenzetu ambao wana changamoto mbalimbali, lakini pia na watoto ambao tunaona pia wana changamoto mbalimbali. Tunaweza tukaiokoa jamii kwa kuelimisha au kutoa kile ambacho tumebarikiwa kuwa nacho.
Mungu awabariki sana. Kwa namna hii wagonjwa wetu au wagonjwa pia na ndugu wanaweza akatumia kwa muda mrefu tu vizuri, maisha yakaendelea. Kwa hiyo nitoe wito pia kwa watu wengine ambao inawezekana akawa na uwezo au ana namna nyingine ambayo alikuwa anafikiria aweze kutoa chochote lakini anashindwa, anaweza akafika pia hapa katika wodi ya saratani Hospitali ya Taifa Muhimbili ili aweze kuwasaidia ndugu zetu, kwa sababu matibabu yapo ya muda mrefu.